I want to state this statement clearly that pastors in this country, they should go under vetting process so that we can know who is a very clean pastor, who is supposed to be called a pastor. Hao watu wameharibu, hao watu wameharibu. Hakuna pastor sahi Kenya hii. Huyu ni Pastor Ezekiel, huyu ni Pastor Mackenzie, huyu ni Pastor Ng'ang'a hapa chini. Hawa mapastors hao ni watu wanafaa kushikwa wapelekwe huko Australia.
Kwa nini mkubwa?
Tuanze kuwatoa moja moja tukiwafanyia vetting.
Kwa nini mkubwa?
Wewe ni Pastor Ezekiel, ulienda shule wapi ya upasta? Ulienda degree yako ya upasta ulienda shule gani? We ni Pastor Ng'ang'a? Ehe. We ulienda shule gani ya upasta? Ulichukua degree kutoka shule gani ya upasta? Ulisoma Biblia shule gani ya upasta? Wewe ni Pastor Mackenzie, eh? Ulisoma Biblia, ulisoma shule gani ya upasta? Yaani hawa mpasta wote tuwafanyie vetting ndio tujue pasta wa ukweli ni nani? Hawa pastors wamedanganya Wakristo. Pastors. Hawa ni mapasta wanafaa kufungwa gerezani. Mtu kama Mackenzie Ameua watu wangapi? Those people should go under vetting. That's what I can say.